Ice Prince Zamani.
So Dagi is just a simple guy, a humble guy. I can say that a principled guy also with regards to what I do and how I relate with other people. Basically, I'm a father of two, I'm a husband, and I mainly do acting and also a web designer. So hiyo ndio kitu inafanya niweze ku keep family together na pia kuhakikisha pia future ya watoto iko poa because tunawachia legacy. It's all about the legacy. Funny bit of it, nilianza kama as a singer. I used to sing in primary school and narrate also hizi narrative na choral verse.
Those drama festivals and music festivals.
So yeah. So there's another guy who tulikuwa naye tukisoma, alikuwa ahead of me, alikuwa anaitwa Washington Oduor. So this guy ni mtu mwenye alikuwa amezoea narrative sana and nikiwa shule alikuwa anatafuta mtu mwenye anaweza fanya something concerning that. So mimi nikiwa class, mimi nilikuwa wale watu wenye kuimitate walimu hapo mbele, mwalimu akitoka mimi naingia hapo mbele naanza kumuenjoy. Maana kwa hiyo time ndio nini Ridiculous ilikuwa imeshika sana. So kuimitate watu personality, celebrities like kina Moi, kina Kamotho, kina nani, that was my thing and that what I was known for. So venye alikuja kutafuta watu, I was one of the guys who was mentioned kuingia pale, so tukashika lines and then tukaingia during the closing day ya shule, tukaenda tukaperform and it was good. The reception was very good. In fact, walimu walikuwa wanasema, "Keep doing this," nini nini nini. After that tukaendelea tu na drama festival kama kawaida, nikaingia and then this time round mi ni msee wa ACK and Washington Oduor ni msee wa Catholic, so alikuwa anafundisha. At that time nilikuwa nakaa Nakuru na my father was a soldier, so nilikuwa nakaa kwa kambi ya jeshi. So this guy alini introduce to another Catholic church hapo tu kwa kambi. So that's how my acting career started. So tuko naenda festival, nachukuliwa. After that, so tukatoka tukahama nje because my father alipata promotion. So because he was ranked highly, so tulikuwa tunakaa nje. So there's another guy called Jimmy Goko and pia yeye alinispot and he's a guy from a Catholic church, and nikaenda hiyo church ilikuwa inaitwa Mary Immaculate, and that's how I started acting. After that nikamaliza shule because I was still in high school, and then I came to Nairobi, nikapata organization called Family Health Options Kenya. They deal with talent for youths and because in the organization ina deal na story ya sexual reproductive health, and tumerealize youth wako so sexually active and it's very hard kwenda kukaa chini na kijana uanze kumpatia lecture kuhusu, "Oh, usifanye hii, usifanye hii, hii ni mbaya." So wanatumia talent ku disseminate information. So pia nikachukuliwa na somebody called Bilal Mwaura. He's a good actor, well known, and hapo sasa ndio akanipatia opportunity ya kuact community acting, whereby tunaenda tunafanya sensitization, tunaongea na watu. So venye aliingia kwa TV industry akaanza kunifanyia mentorship, ananichukua with another guy called Paul Peter Kades. Walikuwa yeah, small roles na nafanya kama extra.
Small roles.
After that, so nikaambiwa, wakani advice, wakaniambia pia niweze kutafuta niche yangu, of which nimekuja ku realize that niko na kipawa, so nitafute kitu yenye naweza fanya inijenge. So Abel nani Bilal Mwaura akani introduce kwa somebody called Abel Mutua. At that time alikuwa Freddy kwa Tahidi High. So tukaanza kipindi inaitwa Hapa Kule, hivyo hivyo hivyo.
Yeah.
So acting career yangu ikagrow pole pole. But at the moment TV series sifanyi sana because nilirealize my unique selling point ni kufanya adverts. So nimefanya different TV commercials hapa na pale, kufanya mine being the major one being the Guinness advert, of which imenifungulia njia hapa na pale. Tulikuwa tunaperformia tu community at large because this youth group or this organization imetengeneza youth center hapo hivi Eastleigh. So unakuta the people that tulikuwa tuna perform for ni the community at large, and it was fun because at the end of the day Unatumia talent yako kuinspire watu na kuchange life zao.
Si ati kuna do
It was no, at the moment pesa ilikuwa mzuri because this time this organization had good sponsors na pesa ilikuwa inaingia. So and when you're a young person, you don't have responsibility, and when you get, let's say, like 1,000 a day at that time was good cash.
Good money, yeah.
Na ilikuwa inatusaidia sana and ilitukeep pale sana sana. And tukiangalia that time, many youths wenye wako kuwa in the youth center walikuwa na indulge in drugs.
Yeah.
Na wengine walikuwa wezi, wengine sahii hatuko nao, but nashukuru Mungu because of that time and because of my talent niliweza kuinspire watu na pia kuweza kujifanya kujijenga kimaisha.
Kujijenga.
Kitu ya kwanza, kitu ilikuwa inanifanya ninakuwa inspired kufanya hii acting because wale watu wenye nilikuwa nina look up to, watu kama kina Bilal, kina Paul Peter Kades, watu wenye wamekuwa there in the acting industry, walikuwa wananiambia niko poa, so ilikuwa inanipatia motisha ya "Hey bana, you can do something better," and then ilikuwa inanifanya nisikie naweza grow. And then sasa kuna ile excitement ya kuonekana kwa TV. Mtu wangu, every young person anataka kuonekana kwa TV, na ilikuwa inanifurahisha sana. Funny thing about Hapa Kule News was that unajua familia yetu Options Kenya, hao watu kuwa na annual youth camp whereby tunaenda mahali tunakuwa na youth camp, and then at the end of the week, wakati wenye youth camp inaenda kuisha, wanatuletea guest artist, somebody mwenye anaweza kuja ongea na watu.
Tuwajulikana.
So hiyo time tulikuwa na just a simple skit tuli act, and then with the connection of Bilali, Abel Mutua akasema kuna kipindi yenye anaandika na anatafuta characters fulani fulani, na alikuwa ametuona pale, so akatupatia hiyo kazi, ndio tukaanza ku act sasa. But the guy is a very humble guy and ni mtu mwenye anakupatia chance ya kugrow. Believe you me, it is very hard kwenda kupata director or somebody who is a producer mwenye ameproduce kipindi, and then si tulikuwa tumezoea kufanya stage. There's a difference between stage acting and screen acting. So most of the time ungepata labda tuna exaggerate sana, but this guy alitupatia time ya kugrow. He saw the future and alijua hao watu watakuwa much better people in life, and he's very humble, very down to earth, and then ni mtu mwenye he gives you time. Yani for example, kama uko na shida, unaweza kaa naye chini umuongeleshe na akakusikiza, and he look down kuhakikisha kwamba umeweza kusaidika. So at this moment mi naweza sema ni kama, yani kama godfather, because hata saizi nikiwa na shida anything, ni kumpigia tu simu na atanishikilia mkono.
Na come through, yeah.
For example, hakunifundisha acting peke yake. There's a program called Hulabaloo. It gave me an opportunity, and then nimeandika episode kadhaa za Hulabaloo and nimegrow kwa field ya writing pia. So I'm not just an actor, but also I can write a program. Because I'm humble, sitasema zote for the sake of humility. Nitasema tu zile kadhaa zenye najua. But exactly kitu yenye nadu saizi ni acting. Acting mainly ndio kitu yenye nafanya, and nashukuru Mungu nimekuwa kwa kipindi kama Hapa Kule, of which imekuwa famous, imezunguka different TV station and imenijengea jina. And then nashukuru Mungu for, let's say, like a program like Mchungaji. I had an opportunity to work with some guys there, and then nime network and nimework mpaka Sue na Johnie. I had a character there of which by bad luck nilipata kama ni kuisha inaisha, but at least hiyo ni kitu yenye naweza kwa portfolio yangu, and then nikipelekea watu wanasema at least you have done something.
Na kuweka mahali ya.
And then nashukuru Mungu because nili feature in another program which ilikuwa way back. Ilikuwa inaitwa Tabasamu. I know people don't know, but nili feature some time back and it was something big. Actually, that was my first feature on TV. Hiyo ndio time yenye nilionekana kwa TV kwa mara ya kwanza, na hiyo ndio ili kick off nini motivation yangu ya acting na pia career yangu.
Tabasamu was huge. Career yako.
Sema mimi nimekubali, nitatafuta suluhu ambalo ni mke mwingine.
Mimi nimekubali, nitatafuta suluhu ambalo ni kutafuta mke mwingine.
Swadakta kabisa.
La ua kwa rangi ya
Chakula kimejaa frijini na wewe waleta hapa mwanamke akupikie. Nini mbaya na wewe?
Sikiliza, mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Nami nimeketi hapa ngamani na ngoja omo ikuje, ushasikia? Kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Na nangoja maji. Hebu niondokee.
imepambwa kwa murua, sioni kifani.
Chakuo wangu, waipenda na dressing au bila?
Naam. Bila
Moto au kiasi yake?
kiasi yake.
Pilipili?
Kwa wingi.
Vihodohodo?
Mdalasini.
Haya basi, kazi kwangu.
Moyo wako utu.
Sadakta.
La pepo na watu wake na asumini kwa dahili shadagani.
Surprise!
Ngoja kwanza.
Momo.
Usishtuke mume wangu. Wa kushtuka ni huyu.
Mbona nishtuke mimi?
Talanta ya upishi unayo, lakini experience ya kinachomtuliza moyo mume wangu ni mimi tu niko nayo. Hebu kaa kando, usije ukamwagikiwa na tomato sauce ukasema nimekutoa damu. Mume wangu, najua nimekuwa nikikuandalia chakula kigumu.
Na ile ilikuwa hata sikutafuna, ilikuwa mazoezi ya mdomo ya bodybuilding.
Haya basi, nimekutengenezea kituliza moyo.
Ah, nyoyo kipenzi changu.
Nimetia ndani dania, danajera, kitunguu saumu, kitunguu maji, pilipili hoho, pilipili manga, hata pilipili usiyoila.
Umeniguza moyo. Sema chochote utakacho, nitakupa tu, sema tu.
Sina mengi, ila tu nifukuzie kinyangarika hiki.
Oya, toka kwangu na sitaki kukuona.
Lakini tayari nilikuwa nishapika.
Basi kule wewe kisha uondoke, ushasikia?
Kuanzia leo bwanangu, chochote unachotaka, nyoyo dry, nyoyo nyuka, nyoyo avocado, nyoyo pilau, hata nyoyo nyama, mimi huyo kwa raha zako.
Nyoyo, chumvi ni hiari, nyoyo si baridi.
Nyoyo, chumvi ni hiari, nyoyo si baridi.
Haya basi tule. Commercial nimefanya kadhaa and mainly saizi hiyo ndio nina deal nayo and nimefanya ya Guinness, that's the main. Nikafanya ingine ya family planning with a company called PSI, nikafanya ya Glovo, nimefanya ingine ya East African Tobacco, but ilikuwa ya Uganda. Nikafanya na Safaricom. Nimefanya kadhaa, but recent nimefanya na kampuni fulani inaitwa Nutri, it's from Rwanda. So nashukuru Mungu because I'm going places and I'm hoping for the best.
To win, you have to play. To play, you have to choose your side. Get spotted drinking Guinness and choose your side. Or text the code under your crown to 21199 for a chance to win the weekly prize of 500,000 shillings or one of the two grand prizes of 2 million shillings. Over 40 million shillings in prizes to be won. Choose your side and play. Guinness, made of more.
Naweza sema ni Hapa Kule News. Hapa Kule News ilinifungulia gig mob because I think niliweza kufanya networking and people may mostly want to work with professionals. And when these corporates and producers and casting directors see you on TV, they know your job. And sorry to say that in Kenya watu wanawaka na wasee wenye unasema watu husema ni kujuana ama kujulikana.
Julikana. Si uongo.
And because of Hapa Kule, hata ukienda audition, it becomes very easy for you to get a job because we know this guy, we know what you can do. And then maybe like kuna what we call typecasting, whereby mtu anaona wewe umefanya comedy, so anajua kama role ni ya msee mwenye anachekesha, anajua you can do it.
Uko ndani.
And in Hapa Kule News nimefanya different role. The good thing about it is that sikuwa nafanya role moja, ungepata time fulani ni polisi, time fulani mimi ni daktari, time fulani mimi ni watchman, time fulani mimi ni mwizi, time fulani mimi ni mshamba mgani fulani ametoka ocha. So I've fit into so many shoes whereby getting a role inakuwa easy, and that is because of Hapa Kule News. Roles kwanza, roles zenye ziko na lines za Kiswahili, because I've forgotten to mention that mimi pia nimefanya set book and I'm still doing it because niko na a production called Starlight Production. I'm working there as the assistant production manager and nimefanya set books because unajua industry acting, it becomes very easy for you to act when, let's say, like umefanya set book, because set book is very wide and then umefanya languages mingi.
Umefanya set books akina Jicho Foni nini? People can familiar.
For example, kama umefanya kitabu kama ya Shakespeare, unaongea the Britain English, so it becomes very easy for you to speak in English. Kuna Kiswahili, Kiswahili sanifu, wazungumza Kiswahili safi, so inakuwa rahisi for you to communicate. And mostly acting, kama language huko poa, you can't act. You can't. It becomes very hard because it's all about disseminating information so that guys can feel you, so that guys can be entertained. And if you cannot communicate properly, Properly, it becomes, yeah, unaweza, and that's the fun bit of acting. It's all about creativity. One time unaweza ingia hivi, umeingia labda, for example, like stage acting, umeingia stage and then lines zimepotea. You have to be creative enough so that audience realize ati umesahau lines, unaona?
The audience doesn't.
So that's the fun bit of it, and then ukitoka hapo it becomes so memorable. Even though kuna zile hard times zenye unaweza jaribu kukumbuka kitu, ujaribu kutafuta creativity ikosekane kabisa, ikwe hard time na pia na Ai, nimeshikwa kwa hiyo situation.
Umekuwa kwa hiyo situation wewe?
Nimeshikwa kwa hiyo situation. Nakumbuka there's this time I was young. Ndio nimetoka high school, nimeingia, nimepatiwa role hapo ya kufanya set book. And then unajua we are young people, we have emotions. So nimeingia stage and then there's a beautiful lady amekaa pale, a student, ndio mimi namperformia. And then ananiangalia, she's smiling nini. Me, I'm just like, wow, hey, huyu msichana mazee namfanya feel hivi.
Heaven on earth.
Kaka hivi kidogo nimesahau I'm on stage and mtu mwenye nilikuwa naye stage amemaliza line zake, so it is my time pia mi kuchapa lines. I was blank. I was blank. I had to go to the next line, nikaruka a whole paragraph. But all in all, we learn a lot. It's a learning process. Believe you me, I have so many mentors whom I look up to. And then it's a good thing to have so many because utakuwa na option. Everybody has his own views and opinion. Na ni wewe ndio utachagua what fits for you. I can say from the word go, me was here back to the grassroots. Watu kama venye nimekumentionia Jimmy Goko, kuna jamaa fulani anaitwa Mkenge, of which alifundisha singing vizuri, traditional singing and so on and so forth. Huyo Washington Oduor, huyo ndio alianza, yani huyo ndio alikuwa kila kitu. Bilal Wanjao, Paul Peter Kades and Abel Mutua wamekuwa wakinishikilia mkono and imekuwa much better. And then it's still because I still look up to them, si ati kwa sababu right now nime grow kidogo ati siwezi wapigia simu ama tuwezi meet tuongee niulize advice and so on and so forth. And they still call me for jobs. Like right now we have a project with Bilal Wanjao and Paul Peter Kades is also there, na wamenipatia job. So at the end of the day unapata bado tuko pamoja na wananisaidia kugrow. Acha nianze na the best. The best working experience nimekuwa nayo is that's why the reason as why nimekuambia nafanya commercial, because with commercials artist or a talent anatreatiwa kama talent, yani una feel yenyewe this is what I'm meant to do. One thing let me tell you about the Guinness TVC or the Guinness advert. Those guys are very professional. Kitu ya kwanza, they know that wewe ndio the main person mwenye una run your project, because without you they cannot execute that. Anyway, it's a whole team, but wewe ndio utakuwa face of that product on screen and wewe ndio utauza hiyo product so that people waweze kuibuy. Kitu ya kwanza, you go for the audition, unachukuliwa, you get called, unaenda wardrobe fitting, they treat you very well. Ukiwa kwa nyumba shooting day, they come and pick you up, unaenda shooting, unatreatiwa poa, uko na mtu mwenye ana shughulikia welfare yako and unatreatiwa like a superstar. Hiyo ndio kitu ya kwanza, like a superstar, and it gives you a good feeling because unaona yenyewe I truly deserve this because it's talent. You know talent, you cannot measure talent ati even though the talent inafaa kulipwa. It's priceless. Unaona, it's priceless because hii ni kitu yenye umekuwa nayo. And mimi for example, hata kama nimefundishwa, ni kitu yenye it's within me, unaona? So even when it comes to the payment, the payment is good. It's good, it's good. Actually, hiyo ndio pesa yenye nimeshika mingi when it comes to the acting industry. Hiyo ndio pesa yenye nimeshika mingi mpaka wenyewe unasema wa enyewe acting inalipa. Zenye naweza count ni mingi, but zenye naweza count naweza sema East African Breweries, British American Tobacco, naweza sema Safaricom, Glovo, Cooperative Bank, Equity Bank. Ai, nimework na mingi. Nimework na mingi kulingana, siwezi sema zote, but ni hizo tu ndio zenye naweza kumbuka. Nimework mpaka na Old Mutual from South Africa, of which it was a good experience working with them also. Venye wanakuapproach, wanaweza kuapproach vi different. Kitu ya kwanza, if you're a celebrity, wanaweza kuapproach direct, either through your manager or directly wakupigie simu. And hapo pesa hata kwanza ziko juu, because that is what we call celebrity advertising, because wanajua uko na following. So advertising this product will make other people, let's say like your fan and other people who look up to you, to use this product. Kitu ya pili, wanaweza kuapproach through an agency. So the agency, I'm registered through an agency.
And agency, let's say like InVogue or Versatile or City Model, wanaweza wako na models or actors. So they take the photos to the client. And client anaweza kuwa East African Breweries. East African Breweries wanachagua, tunataka huyu na huyu na huyu because you look that part, and then they call you for an audition. So audition is a closed audition. Inaweza kuwa si wengi, si ile audition kama ya Tusker Project Fame ama ya nini ati watu wapanga laini wengi, just few people. Wanaweza ita hata watu watano. So you go there and audition, unapatiwa role, unaambiwa ni aje. So kuna, imagine umekaa kwa bar, unakunywa, umetext number fulani yenye ilikuwa kwa bottle top and then umeshinda. So we want to see how you react. So the person who will give the best reaction ndio atachukuliwa. So ukishachukuliwa, then you're in for the job. You are given the contract, unaenda wardrobe fitting, and then you're good to go for the shooting day. And then after that, it depends with the contract. Unaweza lipwa the same day, inaweza take let's say like 3 months, or maybe after advert ime air hivi, the next day you get paid. But I want to correct something. People think that whenever the advert is being showcased on TV, you get paid. No, it doesn't work that way. It depends. If you're a brand ambassador, you get paid monthly because unauza hiyo product. Lazima uvae color za hiyo product. Ukienda mahali lazima uguze something about that product. Ukiwa kwa social media, either uko TikTok, Facebook, Instagram, you must sell that product. Unaona? And then sasa kuna wale kama for example wale wenye wamepatiwa tu job, wamesign contract, contract ni ya 2 years, unapatiwa a certain amount and it's that. Wakirenew, you get paid again. But if not, si ati kila time advert imeonyeshwa kwa TV wanahesabu do. So wale watu wenye wajui, I want to make that clear. Siwezi kataa na siwezi kubali. Wacha niseme hivyo, I cannot deny or agree, but we are still on the way to victory. Yani the journey is still, God is good and the journey is still long.
God is good.
Hatuwezi sema ati tumefika. Hiyo utakuwa najipiga kifua. And nikisema hivyo, pia Kenyans utasikia tu simu hapa, hey, M-Pesa fanya kitu, nasikia tunanyima mtu, lakini natry kucheza safe pia.
Kweli kweli kweli.
Worst experience. Let me tell you that my worst experience has not been in acting. I've also been a casting director. I'll not say I'll not mention the name of the production, but I was doing casting for a certain production, and a casting director ni mtu mwenye anatafuta actors, anawaleta on set, wana agree on let's say like the amount that they're supposed to be paid, and anahakikisha ni actors wale wenye wanaweza deliver or they look the part and they can also act the part. So unapata production imenipatia pesa kidogo and actors ni wengi. So natry kuongelesha actors, nawaambia niaje, pesa imekuja kidogo, wacheni niongee na production ongeze do. Production ikakataa because also to them they have to make profit, unaona? And siku understand because actors washakuja, mshaona washafanya kazi yao na the number inaonea, the number speaks for itself. So you're supposed kutoa pesa ndio mlipe watu because wamefanya job yao, unaona? So wakakataa, wakasema we work with the budget that we have. So me, I had to talk to the actors because I'm an actor also. Nikamwambia niaje, you guys nitawalipa half, hiyo ingine I'll have to remove from my salary niwapatie mwisho wa mwezi. So they agreed, but kuna some who are not patient enough to wait. So mtu aliingia social media and then akasema nimekula pesa yake. So you know these days the way negativity ina spread even faster than positivity. So mi at that time nilikuwa offline, so nilikuwa napigiwa na some of my friends, "Hey, pia umeanza hii tabia, mbona unakula pesa za wasanii, nini nini nini?" And then mimi siogope, I had to come out and tell the truth. Nikasema hapana, production iko hivi na hivi na hivi, haikulipa watu. So to me, negative publicity kwangu si publicity. Kama nilijitolea kulipa hao watu na pesa yangu from my salary, haikunifurahisha because iliniharibia jina. At the end of the day, kuna watu wenye watakuwa convinced na kuna watu wenye hawatakuwa convinced that haukukula pesa ya watu. So unapata you lose some networks, and they are very important networks. And at the end of the day, kama umeharibu, umeharibu, unaona? So it will take time for you also to clear your name ndio urudi back kwenye ulikuwa, unaona? So it was the worst experience for me. And then the worst experience also, I can say that being an actor, kuna venye production ina treat actors. Some of the production has treat actors poor, especially for those who are doing extra roles. And unapata umeingia set, you are supposed to act, let's say like for the whole day. So mnaambiwa food imekuja, but lazima main wakule kwanza, alafu crew wakule. For me, I don't think, and then ni chakula, for God's sake, ni chakula, and these are human beings, unaona?
Haifai kuwa hivyo.
At the end of the day, ufai kukazia watu chakula, kusema kweli. So mi hiyo time nikiingia hiyo set, Nikatolewa kwa laini ya chakula. Mimi wapiga laini hapo nikienda kula, nikaulizwa, "Who are you?" Nikamwambia, "I'm Douglas." So akaniuliza, "What are you doing here?"
What happened?
Nikamwambia, "I'm just doing an extra role." Akaniambia, "Oh, so extras mnafaa mngoje kwanza watu wengine wakule ndio nyinyi." Nikamwambia, "Hey, my dear bana, hii chakula bana pia unaitoa kwa laini kwa sababu kwani nakula chakula kiasi gani ama hao extra watakula chakula wamalize?
Kwani
Oh, do you want to say that chakula?" Akaniambia, "Hapana, it's just the protocol you have to follow." Me, I had to be stubborn because
it doesn't make sense.
hey, it doesn't make sense. Na mimi ni Douglas Masinde, mimi ni Mluhya, mimi napenda kukula. So kwangu ilikuwa mbaya. So nikamuuliza, "My dear, sasa nikianguka hapa njaa, utaambia nini watu?
Tabia nini?
Utaambia watu ati huyu mzee ni mgonjwa ama ni nini? It's not good, unaona?" So tulitreatiwa vibaya sana. And I think kuna some of the production bado zinafanya hivi. And they don't understand that even these extras, they are very important in that scene. For example, unafanya scene ya stadium, yani tuseme players ndio main na we want kuonyesha ati watu wanafurahia hiyo ball na extras ni wale wenye fans wenye wako kwa hiyo uwanja wamekaa. Kama hawako, then hiyo scene ita lose meaning. So truth of the matter is, it's a team. We all need each other so that we can execute this production the way it should be executed. Unaona? So the life of an extra, actors wanapitia hardship. Kitu ya kwanza, pesa pia nawe ni kidogo.
Nanyongwa saa zingine.
Inanyongwa sana. And kuna middlemen hapa katikati wenye wanakula hii pesa. So at the end of the day, guys are not making it the way they are supposed to. And guys are not getting cash the way they are supposed to. So it becomes very hard for somebody to sustain himself or herself in acting or in the acting industry. And those are the worst experience yenye tunakuanga nayo. The other thing is that the brand name celeb. There are some expectation that comes with that name. Watu expect upande matatu, watu expect uishi bedsitter ama single room ama nyumba ya mabati, watu expect yani watu wana expect so much more, wana expect uvae vizuri. Kuna hii picha yenye imewekwa, of which is not that way.
Yeah.
Ukiangalia the industry ya Kenya, kuna watu wenye wanakula poa na kuna watu wenye bado wana struggle, unaona?
Wanaanza anza.
So unapata when it comes to TV series, for example, unaweza kuona every week unaonekana kwa TV, so people wanajua huyu mzee ana pesa, of which sometimes that's not the case, unaona? So kuna depression na kuna ile pressure yenye wasanii wanaweza kuwa nayo kidogo, because kuna ile expectation ya wasanii, so una try kulive upon venye mafans wanataka, na of which inaweza kukufinya in life, ama unaweza kuwa depressed yani.
Unajipush, true.
Unajipush to the limit, and pia una try kuimpress watu wenye pia they don't matter to you directly as much as venye ni mafan, but what comes first?
Side hustle.
That one I'll tell you that it will depend with you, because venye nimekwambia, acting kuna so many challenges. Most of the people who are in acting, in the acting industry, most, not all, ni young people, and there's so much pressure that comes with it. Kitu ya kwanza, tunaishi Nairobi. Nairobi ni city yenye iko na pressure sana. Kitu ya kwanza, lazima watu wanuke poa, lazima watu waende happy, and then well, lazima ujiulize as an actor how to monetize this field and what comes first.
Yeah.
Mi nikiingia, unapata set, there are so many beautiful ladies and kuna ile ego yenye mwanaume anakuanga na you want to impress always, and because of the lifestyle in Nairobi, you get cash and then unaispend venye unataka. Unaweza spend kukunywa pombe, unaweza spend kwenda out vizuri, oh nini, unaweza spend kubuy nguo, ama unaweza spend kuinvest somewhere. And the reason as to why pia watu wanaumia ni because people don't invest. Watu wafungui biashara huko nje. Mimi napata pesa, nakula, naenda na kanyumba poa, bas. At the end of the day, these jobs are seasonal. Tukiangalia Tausi iliisha, Tabasamu iliisha, and so many programs. So you tell me, wale watu wenye walikuwa wana act kwa hizo kipindi hizo siku, sahii wanafanya nini? Ama wanakulia wapi? And because hii job ni seasonal, it becomes very hard for you to squander your money and you expect pesa itatoka place ingine. But ukiinvest, it becomes very easy because uko na biashara mahali fulani. Kumbuka umetoa hii pesa kwa acting, umeiweka kwa biashara. So hata ukikuja kwa production ingine wakupatie pesa kidogo, unaweza afford kukata because kuna mahali pia unatoa pesa. But kama una place ingine, believe you me, hata ukipatiwa so utachukua.
Because utatoa wapi pesa and you have to survive, unaona? Na life ni hard. Kusema kweli, life ni hard for actors. Wacha hata watu wengine wenye wanalipwa end month. For actors, wasanii yani generally, musician, actors, poets, dancers, watu wanaumia huku nje. But ukichukua pesa yako vizuri na ufungue hata kabiashara kidogo, regardless na venye watu wanasikia huko nje. For example, me, I have a partnership with somebody anauza asali, mi huzungusha asali. I hawk honey, natembea nayo napatia wasee, ni aje, ndio hii, from door to door hivyo. And I have customers wenye wanaitishanga asali every month, unaona? So naweza sema it depends. Acting pays and also inaweza kuwa haipay because haikusaidi, depending na venye wewe mwenyewe unajijenga ama venye unakachora, unaona?
Umekachora.
Hivyo. Kama kudunga, it's evidence nadunga, but maybe naweza kuwa nimehire mahali, unaona? So it's complicated and ina depend na venye wewe una handle your situation. For me, acting, I consider myself talented because it started way back, even hata nikiwa mdogo. About being passionate, also being passionate, because I can tell you for a fact that ninaweza kuambia productions zingine tumefanya nayo kazi, pesa yenye unalipwa, ai, kusema kweli, it's peanuts. But because of what you have, like, for the love of acting, unaona tu wacha tu ufanye. Believe me, kuna time zingine zenye you don't have anything, hauna hata rent kwa nyumba, hujalipa rent, hauna pesa ya chakula, but umetembea, umefika tao ufanye audition, umetembea, umeenda mpaka production uact, una get? So I'm passionate, I'm talented, and I can't say that niliingia acting because nilikosa kitu ya kufanya. Before niingie acting, I was in Nakuru, I was working with somebody called Abuli. He's a very good carpenter. Alikuwa ananifanyia mentorship. So niko na skills za carpentry kidogo. Nimefanya web designing. I joined a college called Nairobi School of Web Design and nimefanya web designing hapa na pale. And I have the skills. So I can do anything. So it's not ati nimekuja just for fun.
Nice.
Sijakuwa na challenge kuwork na wazae because first of all, you learn so many things from them. Believe you me, they have struggled so in the industry.
In the industry, yeah.
Kuwork na wazae, it has been, mi kwangu imekuwa learning experience because me, I'm just that humble, whereby I believe that these guys have learned, have been there, they've done that, they've been so much even more. Yani unajua sisi, mi nikiingia ndio social media sasa ilikuwa imeanza kupick up. So naweza sema experience yangu haikuwa hard sana, even though ilikuwa hard, but haikuwa hard sana kama ya hawa wazae. Hawa walikuwa analog, mtu wangu. Time yenye ilikuwa lazima ujipush, lazima ujipush kabisa ndio upate opportunity ya kuact, lazima ujipush. Even for the payment ilikuwa chini kidogo. Mtu anaweza kwambia mimi nilianza kuact nikilipwa so 3 per episode. So you wonder huyu mtu alikuwa ana survive aje?
Survivor.
Na labda wewe saa hizi unaenda kuact unapatiwa thao 5, unaona ni kidogo. Anyway, life standard imechange, but at the end of the day they struggled, they had different experiences than us. So you must go back to the grassroots, ile design, nyinyi mlipitia shida gani? Hebu tuambie, how can I handle this? How can I network? They've taught me a lot. Guys like kina Raymond Wafula, guys kama kina Ojwang, kina Alexander, kina Makoha, nimekaa nao chini tukaongea, and then Mr. Tembo, the way they talk, and then wamenifundisha kuwa humble because wacha nikwambie saizi wale wa actors, not all of them but a few, kuna watu wenye huwezi kaa nao chini uongee, hawezi, because maybe ana believe uko level ingine, yako level ingine. But these guys these older people unaweza pata nao ukae chini uongee, wa easy, they don't have any problem, very easy.
Waize.
Naweza sema wasee, huyu ni Dagi hapa. And mi kitu naweza kwambia, in whatever you do, for example, hata kama ni acting, be it hata kama ni office work, kama ni kuuza mayai ama anything, humility and just being disciplined ni muhimu sana. And then respect people, weka Mungu mbele na kila kitu itakuwa poa. And network, do research, usichoke. Believe you me, anything that you do, kuna watu wengine huko mbele wamefanya. And it's a competitive world in whatever you're doing. Hata kama ni kukatia mdemu, kuna watu wengine huko wanakatia the same same lady that wewe unamkatia. So lazima ufanye research ujue huyu dem anataka nini, mtu aina gani, ndio ujue venye unaweza muwin. So tusichoke, tusichoke. Somebody said that it's an advice. Somebody said that gazelle ikiamka asubuhi lazima ikimbie ndio Ishikwe na lion. Na lion ikiamka asubuhi lazima ikimbie i outrun gazelle ndio ishike gazelle, bure italala njaa. Na gazelle isipo outrun lion itakuliwa. So every time unaamka asubuhi, keep running. Usichoke, keep running, utafika. Keep running in whatever you're doing. Inaweza kaa kitu kidogo sana. Keep running and then ask for advice. Usikuwe mtu wa kujifanyia tu vitu. Kuna watu wengine wenye wamekuwa hapo, waulize advice wako aje, nini nini, ama walipitiaje hizi shughuli. You learn a lot. And then ukiuliza advice, don't take everything. Pick what fits you best, because watu wanachukua kila kitu trash nini nini nini, inakuja ina mess up everything. And remember, you can escape your responsibilities, but the consequences to come you cannot. Thank you.
Msanii mkubwa, tumemaliza hii show.
Asante sana. Kabisa.
Shukran kushow up tena, pole tulikuweka.
Haina shida.
Nilienda kukutafutia chai lakini sikupata, singeweza sema ingechoma.
Sasa ukisema hujapata bana, umeharibu bana. Na Mluya ukimwambia hujapata chai
Ah, wacha tutatafuta uji hapa chini. Kuna uji ingine smart ya njugu.
sawa.
Mtandaoni watu wanaweza kupataje sasa?
Mimi mtandao Facebook unaweza nipata @DouglasMukhwana. Mukhwana ni Mukhwana. Instagram ni Dagi Masinde, Dagimasinde. Mainly huko ndo kwenye mimi niko. Instagram, Facebook mainly.
Tesa tesa. Business inquiries wanaweza kutafuta aje ama kutafute tu DM ni nini?
Mainly if you kama unataka kunipatia kazi siwezi kata. And remember, it's not all about the money, we can network. Sawa sawa, but usinifinye sana. But kama unataka kunipata unaweza ni WhatsApp. My number is 0723 459 183. 0723 459 183.
Direct number.
That's direct. Ukipiga utanipata. Job tunaweza fanya kusema kweli. Hata kama ni kumodel, nivae tu nguo zako, nipige picha hapo to market hizi vitu. I can do it. Sawa sawa.
Yes, hizo namba ni 10, msiseme ni 11 na kupata kazi juu ya hiyo, so tupatiane ni kazi, tufungue nchi tafadhali.
Ndio hiyo sasa. Kabisa.
All in all bro, tena shukran.
Nashukuru.
Ni fiti kukuona.
Asante sana.
Tuendelee kung'ang'ana.
Kabisa kabisa.
Safi sana.